Kwa jina naitwa Fadhili Msisili, au kwa wengi wananifahamu kwa Msisi wa Msisili, kulingana na karakta zangu ninazozicheza. Kwenye hii Ndoa Batili nimecheza kama mjomba wa main character Uledi. Nimecheza kama mjomba wa main character Uledi. Kwa nini inaitwa Ndoa Batili? Inaitwa Ndoa Batili kwa sababu jamani, tunapotaka kwenda kwenye mahusiano ya ndoa lazima tushirikishane wanafamilia. Tusipofahamishana basi ndo kunakuwa na mwingiliano wa mahusiano. Utakuta huyu kachukua mdogo wa mtu, huyu kachukua dada mtu, kwa sababu hatushirikishani. Tunaposhirikishana tunatambuana na tunakuwa tunaogopana. Sasa kujua huyu fulani kamoa fulani na huyu fulani kamoa fulani. Ndio kilichotokea kwenye Ndoa Batili. Main character wetu Uledi ameingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Amemoa dada mtu na akamoa mdogo wa mtu, baba moja mama moja. Hii ikawa shida. Mimi nikajitahidi kusuluhisha mpaka nikashindwa, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuingilia maamuzi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu na ndugu zangu, tuwe makini sana katika kushirikishana kwenye jambo hili ninalozungumza. Tusiposhirikishana ni hatari, maana bora kujenga ufa kuliko kujenga ukuta, ni gharama. Nawaomba mkitaka kuangalia hii filamu ya Ndoa Batili, fungua ULEDI Entertainment TV mpya kabisa, utapata hii. Ingia kwenye TV, ingia ULEDI Entertainment. Hii ni TV mpya kabisa. Utafungua pale kwenye YouTube yako, utakumbana na ULEDI Entertainment, utapata Ndoa Batili, utapata Pete Nyekundu na sinema mbalimbali. Ndugu zangu, msikose kusubscribe, kushare, kucomment na kutoa mawazo mbalimbali kuhusu hii Ndoa Batili. Ndoa Batili inafundisha, Ndoa Batili inaelimisha, Ndoa Batili inaburudisha. Humo mna visa ambavyo vya migogoro, mapenzi na mambo mbalimbali katika ndoa. Msikose kuona uhondo huu, ndugu zangu. Asanteni, asanteni, asanteni.